Miradi ya ujenzi wa mabwawa 100 kama ilivyoahidiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini kwa hii 17 niwaambie pia imefikia katika hatua gani, kwa sababu wengi mmepata taarifa za mradi wa bwawa la Mkomazi, lakini mnahitaji pia kujua tunajenga bwawa jingine Msagati kule Dodoma. Hili bwawa liko asilimia 71. Tunajenga bwawa Membe pale pale Dodoma liko asilimia 85. Tunajenga bwawa Goweko Tabora liko asilimia 50. Tunajenga bwawa Iyombo Tanga Tabora, samahani, liko asilimia 33. Tunajenga bwawa Ulianyama Sikonge Tabora, hili tumekamilisha asilimia 100. Twawi kule Manyara na lenyewe tumemaliza asilimia 100. Tunajenga bwawa Ibanda Geita, hili ndio kwanza tumeanza, tuko asilimia 2, lakini fedha zake zipo na ujenzi unaendelea. Tunajenga bwawa Lida kule Shinyanga liko asilimia 75. Tunajenga bwawa kule Msingi Mkalama Singida liko asilimia 38. Katunguru Sengerema Mwanza tunajenga bwawa liko asilimia 75. Tunajenga Kasoli Bariadi liko asilimia 63. Tunajenga bwawa Eyasi kule Arusha liko asilimia 7. Tunajenga bwawa Msange Singida liko asilimia 5. Tunajenga Luiche Kigoma asilimia 2, Ndanda Masasi asilimia 2 na Nganga Ruangwa asilimia 2. Haya mabwawa yote 17 thamani yake ni shilingi bilioni 225.5. Mheshimiwa Rais ameamua badala ya wakulima wa Tanzania kuendelea kutegemea mvua, tuanze safari ya kutegemea kilimo cha umwagiliaji. Na wote mnafahamu katika baadhi ya maeneo, mimi nimelima Dodoma kule, mvua hakuna, mahindi yanakufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameanzisha safari ya kilimo cha umwagiliaji. Lengo ni kwamba sasa wakulima wazalishe mazao wakiwa na uhakika wa mavuno. Duniani sasa hivi kilimo kinaendeshwa kwa teknolojia. Teknolojia, kilimo hakitegemei mvua. Muda mfupi uliopita nilikuwa naangalia ndugu zangu wa Shinyanga kule, nao wanashangilia kwa sababu kwenye kilimo cha pamba, wizara yetu ya kilimo ambayo inayo safari yake inaitwa 1030, 1030, kwamba ukuaji wake uongezeke hadi kufikia wastani wa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Ukuaji huu utawezekana kama miradi kama hii tutaitekeleza ya umwagiliaji, kuwapatia pembejeo wakulima. Wote mnafahamu serikali inatoa ruzuku ya pembejeo. Nilikuwa na watania watani zangu kule Shinyanga juzi, na wao sasa hivi wameanza kupulizia pamba yao kwa kutumia drone. Unapulizia pamba kwa urahisi, kwa haraka zaidi. Kazi kubwa inafanywa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, na niwapongeze sana Wizara ya Kilimo wakiongozwa na Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wetu wa kilimo, na katibu mkuu ndugu yangu Mweri, wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha wanatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kufanya mageuzi kwenye kilimo, ya kuhakikisha ukuaji wa sekta ya kilimo unafikia wastani wa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Kazi kubwa inafanyika. Juzi watani wangu walikuwa wanashangaa upuliziaji wa dawa kutumia drone, jana wamepeleka matrekta, mpaka matrekta na yenyewe yanapulizia dawa, matrekta maalum, sio yale mlioyazoea. Ni kwa sababu kwenye sekta ya kilimo kuna programu mbalimbali za kuwawezesha wakulima kulima kisasa. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, yako mengi ya kuzungumza kwenye eneo hili, lakini angalau nimewapa picha ya pamoja ya kitaifa. Bwawa la Mkomazi, sawa, Mheshimiwa Rais alifanya ziara Tanga, lakini mmepata picha sasa ya kazi kubwa ya ujenzi wa mabwawa inayoendelea nchi nzima, na hii ni miradi ile ambayo inafanywa chini ya Tume ya Umwagiliaji, achilia mbali mabwawa ambayo yanajengwa kwa kutumia miradi mingine, nitawaambia siku nyingine.